Habari ndugu yangu, na nikuombe tena uchukue nafasi hii kujifunza dalili hizi za ujauzito ambazo zinawakuta ama zinakukuta wewe mwanamama katika kipindi kile cha haraka zaidi. Labda umeshawahi kujiuliza unawezaje kugundua kwamba wewe una dalili za ujauzito? Na hili swali nakwenda kulijibu leo kama hivi ambavyo ningependa kushare na wewe. Lakini baada ya kumaliza kusema haya, nitakuandalia katibu kidogo cha kuweza kugundua ni jinsi gani unaweza kujigundua kama wewe ni mjamzito. Kuna dalili nyingi sana za ujauzito, lakini dalili hizi ni dalili za kwanza zaidi ambazo zinaashiria kuwa wewe ni mjamzito kwa sasa hapo ulipo. Kama wewe ni mwanamama na hujui kabisa dalili za ujauzito na hujawahi kushika ujauzito, basi leo hii nakwenda kukusaidia kuweza kugundua dalili nne za haraka ili kuweza kujua kwamba wewe hapo ulipo ni mjamzito au la si mjamzito. Lakini pia usisahau kushare video hii kwa watu mbalimbali, na usisahau pia kusubscribe, kucomment na kushare video hii na ikaweza kuwafikia wengi, pengine mwanao na kizazi chako ama wadogo zako na familia yako pia. Dalili ya kwanza kwa wewe mwanamama ambaye unafikiri unawezekana ukawa una dalili ya ujauzito ama unataka kufahamu dalili ya ujauzito ni kukosa hedhi. Kwa kawaida mwanamama au mwanamke yeyote hupata hedhi kila mwezi. Hii ni kutokana na yai kukosa mbegu za kiume kufika katika yai hilo na kurutubisha, basi hutoka uchafu huo kwa njia ya damu ama hedhi. Kwa hiyo kama wewe una mwezi mmoja hapo ndani, miwili, mitatu na hujapata hedhi, basi fikiria kuwa inawezekana fika ukawa ni mjamzito ama ukawa una dalili ya ujauzito. Dalili ya pili, kichefuchefu na kutapika mara kwa mara. Ikumbuke kwamba kichefuchefu na kutapika ni dalili ya magonjwa mengi sana, lakini kwa wewe mwanamama una dalili ya kukosa hedhi au hujapata hedhi kwa kipindi cha mwezi mmoja, miwili ama mitatu, lakini pia unapata hali ya kichefuchefu ama kutapika kwa baadhi au kwa nyakati tofauti tofauti. Dalili ya tatu, maziwa ama matiti kubadilika. Wakina mama wengine huhisi kupata maumivu ama kuongezeka kwa matiti, na wakati huo inapotokea hali kama hiyo, jaribu kufikiria inawezekana fika wewe ukawa ni mjamzito. Kwa hiyo kubadilika kwa matiti wakati mwingine ni dalili mojawapo ya kuwa inawezekana umeshika mimba hapo ulipo. Lakini dalili ya nne ni kupata hali ya kujisaidia haja ndogo mara kwa mara. Endapo leo wewe umekaa kila baada ya dakika 3, dakika 4 unafikiria kwenda msalani kujisaidia haja ndogo, jaribu kufikiria kwamba inawezekana fika ukawa una dalili hiyo ya ujauzito. Kwa nini unapata hali ya mikojo? Hiyo ni kwa sababu ya mabadiliko ya homoni na uongezeko ama mzigo katika tumbo lako la uzazi kuongezeka, hivyo inasababisha hali ya kucompress njia zako za mkojo na hivyo kuanza kujisikia hali ya kuhisi kujisaidia haja ndogo. Dalili ya tano, kuchagua vyakula. Ukijiona unakuwa na hali ya kuchagua vyakula mara kwa mara, hiki hutaki, hiki unataka, jaribu fika kufikiria ama kwenda kupima hali hiyo ya ujauzito. Hivyo mwanamama, hizi dalili huwa zinategemeana. Dalili ya kwanza na namba moja ni kukosa hedhi, lakini dalili ya pili kuhisi hali ya kichefuchefu na kutapika. Dalili ya tatu mabadiliko ya matiti ama kuongezeka kwa matiti ama kuuma. Dalili ya nne kupata hali ya kujisaidia mara kwa mara, hasa haja ndogo. Na tano na mwisho tuseme ni kukosa ama kuchagua vyakula ambavyo upendelei au ulikuwa unavipenda kwa sasa hauvipendi tena.
Lakini tip niliyokuwa naizungumzia ni kwamba si rahisi sana kusema dalili hizo ndio wewe ni mjamzito. Kitu cha pekee ni lazima utunue kipimo cha ujauzito na ukapime katika eneo ambalo watakusaidia kuweza kukupima na kutafsiri majibu ya kipimo hiko. Hivyo ni kwamba ili wewe tuweze kusema ni mjamzito, ni lazima pia ukumbuke kupima kipimo hiko. Kuna moja ya video nimeelekeza kipimo jinsi ya kusoma majibu hayo ya ujauzito yanasomeka vipi. Wengine wamekuwa wakichanganya matokeo kwenye kusema ni ujauzito, yeye anasema si ujauzito. Fuatilia hiyo video, ipo humu na nimekuelezea jinsi gani unaweza kutafsiri majibu hayo ya hicho kipimo cha ujauzito. Niweze kukuomba tena, endelea kusubscribe, kucomment na kushare ili kila mmoja aweze kujifunza na kufahamu zaidi kuhusiana na afya yako. Okoa Channel Medical Hub, hii ni channel ya kipekee ambayo ipo kwa ajili yako na ipo kwa ajili ya kizazi chako.